Bedi Masima Mkwawa. Mkuu wa wilaya, nakumbuka juzi nilieleza na hata ulipokuja kwenye kikao kile cha Mlimani.
Nyoka, anza kama tujaonana vile. Wengine hawakusikia.
Haya. Hoja yetu ilikuwa ni kubwa juu ya eneo hili la mashariki kwenye mlima. Eneo hili imeonyesha picha kama kulikuwa na mwekezaji ambaye anaitwa Lingo. Alikuja kuweka mabango tu bila taarifa ya wananchi. Akawa ameweka nani mabango. Madai akazuia kwamba ule mlima usizungukwe na watu, wala watu wasiingie wala mifugo isiingie. Lakini cha kushangaza, Lingo amekuja ofisini hapa, tukazungumza na wale ambao wenye maeneo. Akasema kila eneo yeye kama eka moja atalipa 100,000. Tukaja tukamkatalia. Sasa baada ya kumkatalia Lingo, tulimwambia hatutaki kukuona kwenye lile eneo. Lakini imeonyesha kwamba Lingo anaendelea kumiliki lile eneo. Kila ukiuliza uongozi hakuna majibu. Kila ukiuliza uongozi hakuna majibu. Tukawa tunashangaa.
Wa kuchimba madini ujenzi. Sio kila sehemu, kuna maeneo yamepangwa kwa ajili ya makazi, kuna maeneo ni hifadhi, kuna maeneo, na ndio maana nikamwambia mtu wa TFS aje aseme hapa nini maana ya hifadhi. Tukisema eneo la msitu maana yake nini? Tukisema eneo la makazi maana yake nini? Makazi na biashara maana yake nini? Sehemu ya wazi, eneo la jamii, sehemu ya soko, maana yake ni mpango unaokuwepo kwenye nini? Kwa mujibu wa sheria. Sasa leo kama mimi na eka zangu tunaweza kuamua tu njooni mchimbe. Environmental impact assessment ikoje? Je, kama wakichimba hilo sehemu naenda kutoa gema ambalo litasababisha mto sasa upitishe maji pale uje kuathiri wananchi mafuriko. Haya mambo lazima tuyaweke sawa. Si ndio eh? Na ndio maana nimewaita huyu unaposema ana makosa na yule, nataka tofauti yao leo nione hapa. Huyu Kobe huyu. Wewe kijana njoo. Na huyu bwana, uhalali wao ukoje hapa? Ndio ninachokitafuta hapa. Kwamba mtu wa mazingira atamkamata huyu. Huyu wa TFS atamwachia. Au wa TFS atakamata. Hao wengine wanamwachia. Utaratibu haueleweki hapa. Mara fedha zinaenda huku, mara kulia, mwingine za mtu binafsi, tujengee hiki, masharti hayaeleweki. Lazima tuwe na vitu clear kwa wananchi, kinachoeleweka, ili kila mtu ajue utaratibu wake na haki iko wapi. Sawa sawa eh? Sasa kibali kiko wapi ndugu yangu?
Na risiti zipo.
Kibali.
Jana amechukua
Misitu unakata kwa nani?
pale pale njiani tunakatia risiti zote mbili, ya nani ya manispaa na ya madini, zote tunakatia pale njiani.
Jiji, halmashauri ya jiji. Maeneo ya kuchimba, kwa mfano ukienda UDOM, kama unaenda chuo kikuu, oh, ngapi zimefika kile chuo kama unaenda eh? Kuna mashimo ovyo sana, lakini hayo hayo maeneo wanakuja watu ofisini kwangu wanalalamika, mimi nimepewa kiwanja lakini pale wanachimba kokoto, wanachimba mchanga, wanachimba nini. Huyo mtu umempa nani hati aende akajenge nyumba ya kuishi. Hapo hapo umempa mtu mwingine anachimba kokoto, anachimba mchanga, alafu eneo linaharibika, ile eneo lote la UDOM kwenda kule. Hapa nikiuliza Chigongwe hauniambii ni specific kuna maeneo gani ambayo ni kwa ajili ya mchanga. Kwa hiyo hata hapa nje ya ofisi ya kata hapa kama mtu ana eka zake anaweza akaamua likawa eneo la uchimbaji, si ndio? Alafu hayo mashimo nani aje afukie? Yanakuwa mabwawa ambayo yanakuja kuzalisha mbu, magonjwa, tena tunaanza kupambana na malaria. Hivi tunaelewa waheshimiwa wananchi hapo? Tunaelewa? Ni sawa sio sawa? Haiwezekani tukawa ni serikali yani haieleweki utaratibu. Hakuna serikali ya namna hiyo. Sawa eh? Sasa kwenye hili nasema hivi, wewe umemwaga mchanga?
Ndio.
Umemwaga wapi?
Nyumba ile pale mheshimiwa.
Iko wapi?
Ukuta mweupe ule pale.
Na unafuata trip nyingine.
Hapana, ilikuwa hiyo moja tu anamalizia nyumba yake mheshimiwa.
Wewe gari yako mzee. Ni hivi, hiyo ofisi yetu si ya kata hii. Yaani kwa siku ya leo msamaha wangu ni huu. Wewe gari yako leta, mwaga mchanga kwenye ofisi ya kata hapa na umesamehewa dhambi zako. Tunaanza upya kusimamia sheria. Mwambie jamaa yako amwage mchanga hapa ofisi ya kata, tuna lenta hapa. Mwaga hapo mchanga. Wewe tunakudai trip mbili. Mwenyekiti, trip mbili. Aende sasa hivi chap chap kabla sijaondoka hapa ofisi ya kata, michanga hapa imwagwe. Na kuanzia sasa hivi kwa sababu nimefika, tunaweka utaratibu unaoeleweka wa kisheria. Sawa sawa? Utaratibu unaoeleweka wa nini? Wa kisheria. Sawa? Wewe njoo hapa, chukua namba zake na kila kitu. Nataka nione trip mbili sasa hivi hapa. Mwenyekiti unasimamia, mwenyekiti mstaafu. Sawa eh? Hayo mengine tutafuata huko. Amri yangu itekelezwe kwanza, endelea kutunania hapa. Lazima tuweke utaratibu unaoeleweka.
Na hicho kibali nina mamlaka ya kukifuta. Na hiyo fedha najua inaenda kwako. Hata kama ukienda kwenye utaratibu wa wananchi, ndio yale yale makubaliano. Nimekuta mitasari miwili. Muhtasari wa mmoja anasema uwekezaji pale, viongozi wananchi wanasema hawakushirikishwa. Mlikaa vikao? Mlikaa kwenye mikutano kwamba mnaweka wawekezaji pale? Hakuna. Nimefuta mitasari miwili. Kwa hiyo na wewe kama una maswali, kabla ya maswali nifute kwanza, alafu ndio niulize maswali. Sawa sawa eh? Sababu tunaangalia maslahi ya wananchi hapa. Kama hamtaki semeni, ni waruhusu waendelee. Mnataka tuendelee? Haki ya kijiji lazima ieleweke. Katika eneo lile la wananchi ambalo lilikuwa litwaliwe na yule mwekezaji wa Zoo na baadaye Scout Tanzania. Katika siku ya Jumapili nilifuta ile mitasari kwa sababu wananchi walikuwa hawajapewa taarifa. Kwa sababu ni maeneo ambayo yakiwekeza wananchi wengi wataenda kupata manufaa makubwa. Chuo cha Scout pale kinaenda kuwa na wanafunzi zaidi ya 1400, ambapo kutakuwa na chuo cha Scout, watapata mafunzo ya kijeshi, lakini pia mafunzo mbalimbali kama ya hoteli kwa ajili ya kuwa wale wasaidizi wa hoteli, mameneja wa hoteli. Kutakuwa na sehemu ya karakana ambayo watu watajifunza ufundi gereji ambao ni vijana wetu hapa Chigongwe. Lakini kutakuwa na eneo jingine la zahanati na vituo vya afya, wapo ambao ni scout watajifunza unesi pale na kadhalika. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi pale. Manufaa yatakuwa kwa wananchi wa Chigongwe. Ni nyinyi ambao mtauza bidhaa zenu pale, utachinja mbuzi yako, supu utawauzia wanafunzi, mzunguko wa fedha, wale watapewa fedha, pesa nyingi itazunguka hapa. Bodaboda watakuwa wanaenda na kurudi, mnamtoa shule, unamleta mjini, unamtoa hii, unapeleka huko maeneo. Kama ni watu ambao watabainika kwamba walikuwa na maeneo yale wanahitaji fidia, na wapewe haki yao. Kama kutakuwa kuna utaratibu ambao utahitajika labda pengine wa wananchi kushirikishwa, na hata ujenzi ukianza, kipaumbele kiwe kwa wananchi wa Chigongwe. Swala la upimaji pia wa maeneo, Halmashauri ya Jiji la Dodoma, mkurugenzi wa Jiji la Dodoma atekeleze wajibu wa kuhakikisha anapima maeneo ya wananchi kwa utaratibu ambao wamekubaliana na kwa utaratibu ambao utakuwa ni shirikishi kwa wananchi wote. Jambo jingine, ramani ya msitu wa Chigongwe, ramani ile ramani yote ya msitu wa Chigongwe iandaliwe na wananchi wajulishwe kwamba mipaka ni ipi, na mipaka hiyo iwekewe alama kwa kushirikiana na wananchi wote wa Chigongwe ili wawe sehemu ya huo mradi. Lakini watu wote ambao wanafanya miradi kwenye maeneo ya msitu, yale maklasha ambao wanafanya uchimbaji wa madini, ujenzi, iwe mchanga, iwe mawe, iwe kokoto, wale wote ambao wameshaanza hiyo kazi, kwa sababu utaratibu wao wa malipo pamoja na wale wawekezaji wote wa minara, kwa sababu utaratibu wa malipo haujajulikana vizuri kwa wananchi. Sasa ninaagiza kwamba wote waliowekeza kwenye maeneo ya Chigongwe, uwe mnara wa aina gani, iwe simu yoyote, wawe crushers zote, waje ofisi ya mkuu wa wilaya siku ya Jumatatu wakiwa na diwani, mtendaji wa kata pamoja na afisa tarafa na wananchi wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili, kuja kushuhudia makubaliano ambayo yatawekwa pale na utaratibu wote, ili wajue fedha za wananchi zinaenda wapi na wananchi watanufaika kwa kiasi gani. Siku ya Jumatatu. Sio utaratibu ambao unatakiwa. Kwa hiyo ni jambo la mtu mmoja mmoja. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni visafi na wanafanya kazi kwa maadili ya kazi. Kama ni mtu mmoja amekosea, kuna utaratibu wa kufuata. Kwa hiyo sitausema hapa hadharani kwa sababu unahusisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na unahusisha watu wachache ambao wameenda kinyume na utaratibu. Kwa hiyo Dani, ninavyoondoka hapa tunaonana, upate adresi yangu na kama nitakupa utaratibu wa nini kifanyike, kwa sababu naambiwa kuna watu wamepigwa risasi, kuna watu wamepigwa mishale, kuna watu wamebambikizwa kesi. Sio hata siku moja utaratibu. Haya anayoyafanya ni mtu tu kwa utashi wake, lakini sio kwamba ametumwa na chombo chochote cha dola. Kwa hiyo atashughulikiwa kama mhalifu mwingine na tutalifikisha kwenye mamlaka husika. Na kwa sababu mimi ninalo, nitahakikisha haki na ibandikwe kwenye ofisi za kata, mapato yote, kila kitu kiwe hadharani.
Na ni haki ya wananchi kupata taarifa za fedha zao wananchi. Na kama kuna changamoto nyingine zozote lazima zifike kwa viongozi na wazitatue.